Kusikia mtumishi mmoja anasema kwamba watu wengine wanafikiri kwamba Yesu amekuja kutafuta waliopotea, lakini waliopotea hawajijui kama wamepotea. Ndio scenario kama hizo, unakuta mtu anazunguka leo yuko hapa yuko, na kila mtu anamuita mama yangu, babangu wa kiroho, babangu wa kiroho. Mimi ukiniita mama yako wa kiroho, you have to have standards. Number one, do I know you? Number two, do you follow principles? Kwa sababu Mungu unayemtumikia sio Mungu wa mhemko, ni Mungu wa kanuni. Na kuna kanuni ambayo ameziweka, na kabla sijakubeba kama mtoto, lazima nielewe mwanangu anapitia nini. Napokuombea, do we have connection of father and daughter? Na mara nyingi niwaambie hivi vitu vya kwenda niombee tu. Wakati mwingine mikono ya watumishi unaweza ukafikiri unaombewa baraka, kumbe unachukua laana. Baba naomba uniombee, sio babako hujai kutoa kifungu la 10 kwenye hiyo madhabahu, sio babako kwamba unaheshimu neema alionayo. Akitamka, hata kama ametamka baraka, mbingu inafanya kwa kanuni. So kanuni ikiangalia kwamba we mwenyewe uko corrupt, unapokea mbegu ambayo ni corrupt. So cha kwanza, Wakristo wenyewe tukue, tuelewe kanuni za Mungu, kwamba Mungu hafanyi kazi kwa mwemko, anafanya kazi kwa kanuni. Ili kanisa iweze kuwa imara, lazima tuelewe msingi ni Kristo. Kanisa lako ujenge na watu maelfu 10, maelfu ngapi, kutokana na Mungu alivyokupa neema, bado msingi ni ule ule Kristo. Msingi ni Kristo. Uwe na watu watano, ndio neema ambayo Mungu amekupa, msingi ni Kristo. Kwa hiyo pia niseme kwamba usimdharau mtumishi wa Mungu yoyote, awe na watu watano, awe na 1000, au na 10,000. Kila mtu Mungu amempa neema, as long as ni mtumishi wa Mungu. Sasa tuna madhabahu zingine sio za Mungu, na zote hizi zinafanya kazi, haijalishi ni madhabahu ya shetani au ya Mungu. So it's up to you, mwana wa Mungu, kujikita kwenye neno la Mungu ili uweze kupata kuelewa madhabahu uliopo ni sahihi na Mungu unayemtumikia anajibu. Yeah.
Kuna ile tabia ya, of course inaweza isiwe mbaya, hususan hii tabia ni kwa mabinti. Unakuta amekwama kitu and akafika kwa mchungaji akamwambia nisaidie, alafu baada ya pale sadaka iliyokusanywa kwa hiyo siku akachukuliwa fungu fulani akapewa kwa moyo wa kusaidiwa. Lakini zile sadaka, kuna mtu alitoa sadaka akainenea, Mungu sadaka hii naomba ukaniponye kansa. Mwingine akainenea, Mungu sadaka hii naomba uondoe laana kwenye maisha yangu. Je, yule mtu ambaye alipewa zile fedha ambazo kuna watu wengine wamezinenea, kuna kitu anabeba kwenye zile fedha au inakuwaje?
Kwanza ameomba zile fedha na moyo upi? Kwa sababu sadaka ni sehemu ambayo nilikuwa sitaki kuizungumzia, lakini nataka nimsaidie mtu mmoja. Ile ni ibada ya mtu na Mungu, na pesa zile ni kwa ajili ya kupanua ufalme wa Mungu. Sasa unapokuja kwa lugha ya ulaghai na utapeli, unabeba laana. Na watu wengi ambao ni wahesabu sadaka wanapokuwa wezi au wadokozi, mara nyingi maisha yao yanakuwa ni ya shida sana. They don't end well. Na mtu yote ambaye anafanya vitu kama hivyo hufanikiwi. Uzuri kwamba unaweza ukaona kwamba umetoboa kwa kuwa umepewa leo 100,000, lakini umepoteza. Maana Biblia inasema heri mkono nao toa kuliko unafanya nini unaopokea. So kabla ya kulaghai kwamba upewe kwa namna hiyo, mimi ni bora nikushauri mwana wa Mungu kwamba you can be better. Kwa sababu anasema, je, si mimi Bwana Mungu wako nikupaye nguvu za kutengeneza utajiri, naam nitabariki kazi za mikono yako. Je, unacho kitu unachokifanya? Kaa kwenye madhabahu iliyo sahihi, uone kama Mungu hatabariki kazi za mikono yako, na hasa ukitembea katika kanuni. Kanuni za Mungu hazidanganyi. It will come to pass, hata iwe miaka ngapi. Alimwahidi Sara na Ibrahimu kwenye tumbo lao, huyu akajizima data, akajaribu kufanya nini, lakini ilitimia. Mungu habadiliki, sisi ndio tunabadilika.
The Spirit Show.